Habari za muda huu mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa popote pale ulipo, kwa heshima na taadhima, kwa furaha na buraha na kualika katika Uislamu na Jamii, fursa nyingine adhimu ambayo inatukutanisha na wabobezi, wataalamu na wajuzi, wadadisi, watafiti wa masuala mbalimbali ya kijamii. Na leo katika Uislamu na Jamii utakuwa nami ndugu yako mzalendo kindakindaki Hemedi Lubumba, pamoja nami ninaye mzee wetu Mzee Stambul. Mzee Stambul, karibu sana.
Shukran sana Sheikh Ahmed Lubumba.
Mzee Stambul tumekuwa naye hapa katika makala nyingi sana, na leo tutaendelea naye kuwa katika makala yetu inayohusiana na mzozo wa Israeli na Palestina. Tunajifunza nini? Hii ni makala yetu ya pili. Kwa wale ambao wanafuatilia vipindi vyetu wanamfahamu vizuri, na mimi nataka kuambia kwamba hapa tunaye mdadisi, mtafiti na mtu ambaye amebobea sana katika masuala haya ambayo tunazungumza, na utaona kwamba tunazungumza kwa ushahidi, na ndio maana tuko hapa, hatuji kupiga porojo tu, lakini haya ni maneno ambayo yapo ndani ya vipimo na vichujio vilivyokuwa sahihi sana kama ambavyo inavyotakikana, na tutaendelea kujiangalia nini tunajifunza kutokana na mzozo wa Israeli na Palestina. Na ili kujifunza kutokana na mzozo huu, tutapita kwa kutizama uhusiano wa Wazanzibari na Wapalestina. Wazanzibari watatupa somo kupitia Palestina insha Allah. Mzee Stambul, karibu sana.
Shukran sana Sheikh Ahmed Lubumba. Shukran sana watazamaji kwa kuungana nasi tena siku ya makala haya ya pili ya kuhusu mzozo wa Israeli na Palestina, na twajifunza nini sisi ambao tunapenda kufuatilia mambo haya. Nashukuru pia Mwenyezi Mungu kwa kujalia uhai, afya na fursa ya kukutana tena. Nashukuru wakuu wa idhaa hii ya IBN TV na ndugu yangu Sheikh Ahmed Lubumba kwa kunipa tena fursa ya pili. Na nawashukuru nyinyi kwa kuwa mnaacha kazi zenu, mnaketi kutuangalia na kutusikiza, mkiitakidi kwamba kuna faida mtapata. Karibuni, na naanza kwa kuamkua assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sasa Mzee Stambul, katika jambo ambalo mimi nimejaribu kulitafakari wakati tunajiandaa na makala hii, nimegundua kwamba hata Wazanzibari hawajajieleza katika hadhira ya walimwengu kwamba wao ni nani hasa. Yaani taswira ya Zanzibar nje ya Zanzibar, hasa kwa watu ambao hawajafanya tafiti za kihistoria, wanaichukulia watoto wa mjini wanasema wanaichukulia poa Zanzibar, lakini watu hawajajua kama Zanzibar ina hazina kubwa ya ustaarabu wa kibinadamu hasa kwetu Afrika. Hebu tuanzie hapa.
Zanzibar kwa uchache ambao Mwenyezi Mungu amenijalia kufahamu, nitakupa vitu kidogo ambavyo pengine vitaamsha fikra yako na fikra ya mtizamaji. Nani anaweza amini kwamba Zanzibar imewasha taa za spaki za umeme kabla ya London?
Irudie hiyo mzee.
Zanzibar imewasha taa za umeme hizi za spaki na ina lift Baitul Ajaib
Ina lifti Kikwezi,
kabla ya London.
London hii ya marehemu Malikia.
Naanza hapo yani kukuchangamsha akili kidogo, na usikubaliane na mimi, narudia. Na napenda si leo, vipindi vyangu vyote maneno ninayosema wewe pia unaniangalia na kunisikiza tafiti. Kuna kitabu kinaitwa US Foreign Policy and Revolution, The Making of Zanzibar.
Okay.
Narudia kwa faida yako, najua pengine hukujitayarisha, ulikuwa huna kalamu karibu,
Ndio.
na ubaya wa kipindi kwenye runinga huo huwezi kurudisha nyuma. Kwa hivyo kitabu kinaitwa US Foreign Policy and Revolution, The Making of Tanzania. Kimeandikwa na bibi mmoja aitwa Amrit Wilson. Katika utangulizi wake Yeye ndo anasema kwamba katika vitu vinavyomuonesha ajabu ni kugundua kwamba Zanzibar imewasha au imetumia taa za umeme na lift kabla ya London, wakati London inatumia taa za karabai zile za kupampu hivi. Sawa. Pili, Uingereza inafungua ubalozi Zanzibar mwaka 1840, lakini Marekani ilitangulia kwa kuwa na balozi Zanzibar mwaka 1833 na Ufaransa ikaingia mwaka 1844. Zanzibar, Mwingereza alikuja akifuatana na Said Said mwaka 1832. Ingawa Mwingereza ashakuja mara nyingi Afrika Mashariki kutoka kwenye uvamizi. Wajua kuna mambo, Sheikh Ahmed Lubumba, lazima tuyaweke wazi.
Ndio.
Wadachi hawa, Holland, Jerumani, Wareno, Waingereza walikuwa wanakuja huku kwa sababu ya hiyo mambo ya kutuzingira, watuvamie kwenye utajiri wetu ambao ni wa biashara ya viungo maalum vya mapishi haya, spices.
Wadachi, Waholanzi.
Lakini yale nimezungumza kwenye makala yaliyopita ya 1095 kwenye Council of Clermont, khutba ya Pope Urban wa pili yalikuwa ndio mipango yenyewe.
Wa pili.
Kwa hivyo walikuwa wanapokezana hata kuleta majasusi wa kuchunguza wa Kizayuni, walikuwa wanakuja mapema. Mmoja aliletwa Ethiopia, mmoja alipelekwa Yemen kuangalia, je, tunaweza kuvamia na vipi tutavamia. Kwa sababu kanisa katika karne ya 11 ilikuwa linajaribu kugawanyika baina ya Spain na Portugal. Kwa hivyo Spain, Christopher Columbus akapewa Marekani na bara Europa lile na Marekani kusini. Vasco da Gama na Portugal wakapawa Afrika, Asia na Middle East. Sasa ni lazima watu wafundishwe historia hii kwa sababu kuna matukio muhimu yametokea Kilwa. Ujue misikiti mingapi ilivunjwa. Watu kwa miaka 200 mfululizo wa utawala wa Wareno wamewafanya watu wa Kilwa, Pemba, Mafia, Zanzibar, kwetu Mombasa, Malindi, Lamu, wamefanywa nini miaka 200? Nikikupa tu mfano, hichi kitabu The Portuguese Period in East Africa kinaeleza namna watawala wetu sisi walivyochinjwa na vichwa mpaka leo nazungumza na wewe havijarudishwa. Mtawala alikuwa anatawala Lamu aitwa Bwana Bashiri, baada ya kuchinjwa mbele ya watu wake, alafu walimkata vipande. Hapa neno linatumika kwenye kitabu quartered body, ilikatwa vipande alafu vikatundikwa mjini kwenye ukuta wa nyumba hivi, kisha wakaambiwa watu wa pale Lamu, kwa mnaona vile mfalme wenu tumemfanya, atakayejaribu kuasi dhidi ya utawala wetu, mji mzima tutaufanya hivi. Sasa sitaki kukuambia kwa baina ya Mombasa na Kilwa na hii miji mingine, hakuna miji iliyochomwa na kuuliwa watu wake kama Kilwa na Mombasa, Afrika Mashariki yote. Bado sione nimetoka mada, niko hapa kwenye kukueleza umuhimu wa Zanzibar,
Zanzibar.
kwa sababu alafu kuna kuja watu wanaketi chini wanaunda tume ya ujumbe utakao kwenda Maskati, kwa sababu walipata habari Maskati wawashinda nguvu Wareno. Kwa hivyo wakaenda kuomba msaada watu kutoka kwetu sisi, pwani ya kwetu Kenya. Mwenye Ngutu wa Mwenye Mwinzagu, Mwenye Mole bin Haji, Mwenye Ndao bin Haji, Shahame bin Shoka na mengine utaona ni majina ya Kipemba. Wakaenda wakaomba msaada, ndio akaja kutusaidia. Walipokwenda, lakini ilikuwa si huyu Said Said wala si babake Sultan bin Ahmad. Wakati huo ilikuwa Aliyorubi, Saif bin Sultan na Sultan bin Saif.
Lakini alafu hawa Albusaidi wakawaua wale Aliarubi, wakachukua, wakaja wakasaidia wenyeji wa hapa. 1832 akahamisha makao yake makuu ya utawala Said Said, akaja nao Zanzibar. Na sisi kule Mombasa wazee wetu wakatia naye saini kwamba atawalinda. Lakini wazee hawakujua kwamba 1798 sie Said Said alikuwa mtawala 1798, alitia saini kulindwa na Zayuni Waingereza. Sasa akija huku yeye alikuja nayo yule Zayuni Mwingereza kama rafiki kumaanisha na kuna utawala wangu mwingine huku. Sisi tulimpa kutawala kwa sababu ilikuwa baada ya kutusaidia hatuna cha kumlipa, tukamwambia basi tawala kwa niaba yetu kwa mikataba mitatu: 1832, 1835, 1837. Mimi nayo mikataba yenyewe mitatu kwamba atatulinda, atajilipa vipi, na sisi atatulipa ngapi kutokana na mapato ya bandari yetu na biashara inayofanyika kwetu. Kwa hivyo kaandamana na Waingereza na anafanya nao biashara. Hata hayo mambo ya utumwa Waingereza walikuwa wanafanya, Wamarekani wanafanya. Pembe za ndovu tangu wakati huo zinapita kwetu Mombasa bandarini. Kwa hivyo Zanzibar ni nchi ilikuwa nchi kamili. Ndio nikakwambia ikifika wakati wa kupata uhuru haina haja ya msaada wa utaalamu kutoka kokote. Wenyewe wana watu wa ziada ambao wanaweza kuwapa nchi ambazo leo mwaziona zimeendelea, lakini zilipewa wataalamu kutoka Zanzibar wawasaidie kujiendeleza. Kwa nini? Kwa misingi ya kwamba Zanzibar ilikuwa imejitaasisisha. Na hao Waingereza, wa Marekani, wa Faransa walikuwa wanakuja na wameona, kwa sababu wanatuma wamisheni kuleta Ukristo, alafu walikuwa wanaleta watu wengine explorer kujaribu kuchunguza mambo fulani, na wanasema wanaleta ustaarabu, civilization, wakati sisi tulikuwa wastaarabu zaidi kuliko wao.
Vumbuzi.
Na tatu, walikuwa wanaleta biashara, walikuwa 3 C's, lakini C moja waliificha, conquest, kutugandamiza. Wakagundua kwamba Zanzibar ni kama lile bao ambalo liko swimming pool, unapanda alafu unaruka ndani ya swimming pool. Zanzibar lilikuwa ni bao hilo kwa Uislamu Afrika. Kwa unapanda Zanzibar alafu unaruka chomo, swimming pool ni Afrika. Kwa hivyo wakaandamana nao mpaka alipokufa Said Said, wakajua sasa hawa watoto wake tutawachezea. Ndio urafiki wa Barghash na John Kirk, walikuwa mwakilishi wa Uingereza kule. Ndio mpaka wao kuingiliwa, Lord Canning akawatawaganyia Said Majid na Said Thuwain urathi. Wakati Said Said alipokufa, watoto wake walikuwa wanagombana kuhusu mirathi, ikabidi Lord Canning ndio apewe mamlaka ya kuwagawanyia. Wakati hawa ni Waislamu, hata kama ni ibadhi, dhehebu la ibadhi, sheria ya Kiislamu ni madhhabu yote. Kwa nini Mwingereza aingie Lord Canning awagawanyia watoto Said Said mirathi yao? Said Thuwain utatawala huku, Said Majid utatawala huku. Kisha kukawa Zanzibar kila kitu chake sasa, mfumo wa elimu nini, watakuwa wanaingilia Waingereza, ingawa wengi hawajui, na ushahidi uko mwingi sana kwenye vitabu vyao wenyewe Waingereza. Kama haya ninakwambia Lord Canning kuwarithisha watoto wa Said Said. Katika makala mengine ya mbeleni tutasoma barua baina yao wao, huyu Lord Canning wawaambia nini na watoto wajibu nini.
Ndio nikakwambia Sheikh Lubumba, naomba hata watazamaji, narudia, usikubali mimi ninayosema. Andika ile haya maneno, arrangement for the settlement of differences between the Sultan of Muscat and the Sultan of Zanzibar and the independence of their respective states, decision of 2nd April 1861. Maana hiyo tarehe 2 mwezi wa 4 mwaka 1861.
61.
Suala langu sasa la kijingajinga hapa, ilikuwa taifa la Uthmania lishakufa.
Lipo.
Ushaona popote walisema lolote kuhusu mzozo huu? Tunapozungumza Falastini, kama huyu Mwingereza ndiye aliofanya Falastini vile, huyu Mwingereza huyu ukuruba wake na milki ya sultani wa Zanzibar haikutuathiri sisi. Ana kheri huyu alikuwa atutakia. Sasa bila kusoma haya yakawa yaweza kuelezwa misikitini, majumbani, shule, tutajijua vipi? Na nakwambia kila siku, ukitaka kumtawalia mtu mambo yake, mnyime historia yake, awe hajijui yeye ni nani. Sasa unapokuja we ukapiga kifua na hujui haya, lao mtu wa kuita yule unayepambana naye kwa njoo njoo Sheikh Lubumba, mimi nakusikia wasema oh, sijui sisi tunataka kujitawala. Hebu nieleze, na ukishanieleza nataka ushahidi wa hayo unayosema, na wewe huna, ni masuala ya magazeti kusoma, itakuwaje? Ndio hii sasa nakwambia jazba na hamasa. Huyu ukisema hili shamba ni lako, huyu ukitaka kummaliza, si story ilitoka gazetini, title deed yenyewe ndio hii. Ukisema hii nyumba ilikuwa ni ya babangu, maelezo ya babangu ndio haya, sio mambo oh, wajua siku fulani Lubumba alifanya kipindi akazungumza nana, haiendi hivyo. Hiyo ni hamasa na jazba. Wewe umesikia mtu anasema, umeona gazeti limeandika. Sasa tafuta ushahidi unaosemwa kwenye hilo gazeti, wewe uchukue huo ushahidi uwe nao.
No.
Nikikwambia Zanzibar walisaidia Palestina, ushahidi mimi ninao, majina, madrasa, mpaka factory ya sabuni ilichangisha.
Asante, tuanzie hapo. Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa popote pale ulipo, ni kipindi cha Uislamu na Jamii. Nipo hapa na Mzee Stambuli katika makala yetu ya pili ya mzozo wa Israel na Palestina. Tunajifunza nini? Na kama nilivyokuahidi kwamba tutatembea katika kutizama uhusiano wa Palestina na Wazanzibar au Wazanzibari na Wapalestina. Naam, Mzee Stambuli, hapa katika uhusiano wa Wapalestina, Wazanzibari na Wapalestina.
Zanzibar na Palestina, kuna baadhi ya nyaraka nililetewa na swahibi yangu nilipokuwa ameniona nimezungumza, nilipoalikwa hapa Dar es Salaam Nur Center, nikazungumza khalfia ya hilo mzozo.
Ndio.
Sasa yule rafiki yangu yeye pia mzuri kwa kutafuta hizi nyaraka, kaniletea nyaraka 4 kwamba hizo bwana, sisi 1948 tunawasaidia hao, na zina majina lakini ni ndefu kwa sababu kuna tarehe 11 mwezi wa 6 walipeleka michango watu mwaka 1948. Kuna tarehe 6, no, mwezi wa 6 mwaka 48. Kisha karatasi ya pili ina ushahidi wanakuambia kwa soap factory pia hapa imeandikwa. Kuna madrasa pia imeandikwa na majina ya watu wengi ambayo imeandikwa kwa lugha ya Kiarabu, Na tarehe 23 mwezi wa 7 mwaka 48 pia wakapeleka mchango tena. Halafu tarehe 3 mwezi wa 7 mwaka 48 tena wakapeleka mchango. Ni vitu ambavyo nafikiri itakuwa ni muhimu wakati watakaokuwa wanaangalia kipindi waone, isiyo tumesema ndio tukawaonesha sasa kwamba karatasi zenyewe ni hizi.
Na wataziona inshallah.
Muhimu sana kwa sababu lazima tutoke kwenye tabia ya kuzungumza kwenye vipindi bila ya ushahidi. Ulimwengu pale ulipofika, kumshawishi mtu mpaka uweze kumwonyesha ushahidi wa unayoyasema. Lakini baada ya kufa Said Said,
Ndio.
ndio hapa sasa unamwona Lord Canning ni kama anachukua mamlaka. Na hapa pana mafunzo makubwa kwa sababu kulikuwa na British East India Company. British East India Company ni nduguye British East Africa Company na British South Africa Company. British East Africa ilikuwa na William Mackinnon, ni Mscottish huyu.
Okay.
British South Africa ilikuwa na Cecil Rhodes, ndio lile neno Rhodesia, Zimbabwe.
Zimbabwe.
Kisha kulikuwa na German East Africa ambayo ilikuwa inatawala Tanzania. Jambo ambalo muhimu sana kulitathmini kwa makini, mbona yanafanana haya majina? Hata kukiingia neno German, mbona kunaendelea East Africa Company kama British East Africa Company?
Kampala.
Utarudi mpaka Turki wanapoalikwa kuwa kwenye Berlin Conference 1884 1885. Kumbuka kwamba Turki ilikuwa haijavunjwa dola Uthmania. Mbona ulialikwa katika zile nchi 14 zilizokuwa Berlin kukata shauri maeneo yao ya utawala Afrika? Ili pia nataka watazamaji walitathmini,
Ndio.
waangalie waliohudhuria Berlin Conference. Mbona Turki ilikuwako? Turki ni Ulaya, na Turki ikihudhuria si ilikuwa ni Ottoman Empire, ni Turki? Au ndio siku walikata shauri na wao kutoa pia ile Palestine ili iwe sasa Transjordan, iwe ni Syria, ipawe Wafaransa, hii watukue Waingereza na British Mandate. Alafu sasa Waingereza waangalie nani aliyotufadhili. Aliyetufadhili alikuwa ni Rothschild. Je, Rothschild huyu aweza tuathiri sisi? Naam, kwa sababu kuna wakati ilikuwa British na Waingereza na sultani hapa Zanzibar ilikuwa wao walipana 200,000 pauni za Kiingereza kila mwaka na 6,000 kama interest, riba ya kila mwaka. Lakini sultani alifika wakati akawa hawezi kulipa, au pengine ilikuwa ni njama yao ya kuchukua mamlaka wawape Waingereza tarehe 14 Disemba mwaka 1895. Waliposhindwa kulipa, British waliomba msaada kwa Rothschild kumpa sultani ili alipe. Kitabu kinaitwa The Origins of European Settlement in Kenya, wametia maelezo haya. Origins of European Settlement in Kenya. Sasa Rothschild huyu huyu si ni yule wa Palestina? Na Rothschild huyu kumbe alimkopesha sultani huku Afrika Mashariki.
Tuko pale pale, matukio ya Palestina yanatufunza nini? Sasa mtizamaji na ndugu yangu Sheikh Lubumba, sasa waona kwa nini si masuala ya kutathmini unaoona kwenye vyombo vya habari, ni mambo yataka uzame, alafu uangalie kwa kina tarikhi na matukio ya eneo lile tangu lini yalianza. Nikakwambia toka kwenye fikra ya mwaka 1917, 1948 rudi mpaka mwaka 1095. Kisha tukija tukifika kuangalia speech ya Pope Urban wa pili kwa kina, sasa utajua naam, kama maneno yalikuwa haya ndio lazima yafike mpaka kina Vasco da Gama waje huku 1497, tupitie mambo kama hayo unayosema Sheikh Stambuli kwa miaka 200 mfululizo. Suala linalokuja, kwa nini kama kuna vitabu vyachapishwa mumu humu Afrika Mashariki havisomeshwi skuli, watoto wakajua tarikhi iliyopita kwa mababu zao? Kwa nini? Mimi hata Tanzania inishtui.
Ndio.
Mimi nasema vitabu ambavyo naviona Kenya na sisi yaliyotupata kwa wazazi wetu waliokuweko Kenya, kwa nini havisomeshwi shule, havizungumzwi misikitini wala majumbani? Habari hizi hakuna. Fikra fiche iliyoko ni ipi? Nafikiri sasa inajenga ile fikra ya kwamba nilikwambia sisi tuko chekechea, wale wamefika university, wahusika ni wale wale, lakini kama wale walivyofanywa na wenzao majirani zao wakawachwa, na sisi ndivyo masultani na maliwali waliokuwa hapa kwetu walivyotufanya wakatuacha. Sasa ukija ukiwa walenga watu wa bara sijui nini, wewe hujaelewa kwaendelea nini, hujajua nani aliofikisha hapo wewe ulipofika. Kwa hivyo usishtuke, usishangae ukiona wahusika wanapuuza, wanakuona kama ni mtu ambaye unaleta fitna. Wao pia wanashangaa haya mambo sisi yanatuhusu nini? Sababu wao aidha hawajui pia, na we huna njia ya kuwafahamisha kwamba no, ni hivi. Huna njia ya kuwafahamisha kwa sababu wewe hutegemei ushahidi wa maandishi, wewe unategemea story babu yako alikwambia. Ulimwengu wa leo, Sheikh Lubumba na ndugu mtazamaji, hauendi kwa uliosikia kwa babu yako, uenda kwa ushahidi uliopo. Babu yako alipokueleza hakukuachia hata fotokopi. Hali ambayo tunajikuta sisi tumo ni aidha waliopita waliokuwa wana mamlaka kutusimamia mambo yetu walizembea, au walioko hivi sasa hawana mikakati wala mipango ya kutafuta kweli na haki, wanapenda tu yale mamlaka yabakie vichwani mwao. Katika jamii yetu, tafadhali nisieleweke vibaya, sizungumzi serikali mimi, miongoni mwa wale wanaokalia hatamu za kusimamia maslahi ya jamii, aidha waliopita walizembea kwenye kazi zao, walikuwa hawana wajualo kuendelea nini, lakini wanajifaharisha kwamba wao ni viongozi, ni wawakilishi. Au hawa walioko leo hawahusiki kabisa, hawajishughulishi na kutafiti na kupata uhakika wa maslahi yetu na madhara yaliyotufika yalitufika vipi, nani wahusika, ili waweze kutuelimisha na kututaarifisha tuweze kujua, naam, basi si sawa kumlaumu Sheikh Lubumba, ilikuwa ni huyu Stambuli. Na haya kwa uzoefu wangu na uelevu wangu mchache, naona ndio yanaoshikilia sana kwenye mambo haya. Na sisi tumebarikiwa na kujaliwa kuwa na Qurani, lakini ndio nakwambia maneno anayosema Mwenyezi Mungu hatuyasikii wala hatuyaelewi.
Nishawahi kukuambia siku nyingine Sheikh Lubumba, katika viumbe vyangu Mungu anasema, na vinavyotokamana na viumbe vyangu muna maneno yangu na dalili zangu kwa aonaye na asikiaye. Kinachonisikitisha, nimewapa macho na masikio, hamuoni wala hamusikii. Nimekupa mfano kwenye makala yaliyopita, Nabii Allah Musa na Harun. Mungu awaomba, nendeni mkamuone Firauni, onaneni naye, lakini semeni naye maneno laini, hasa aweza kubadilika. Nikakuuliza hikma yake Mungu alikuwa yuwamcha Firauni, kwani alikuwa hana uwezo wa kumgharakisha? Mbona yuwawatuma mtume wake na nduguye mtume wake awaambia waseme naye kwa unyenyekevu, huyu ambaye amekukosea kiasi hichi na sisi ni waumini kwa wewe ndiye Bwana, watu waambie tukamnyenyekee. Sasa mafunzo pale twayakosa. Mafunzo ni kwamba Mungu alikuwa apima imani ya huyu, mimi nishakwambia nenda na wewe wajua yule atakuua. Sasa niangalie mimi Mungu, mimi au yule asema kweli, na nenda na hana lolote la kukufanya tena, sema naye maneno laini. Sasa mambo mengi yakitutokezea sisi wanadamu, badala ya kumchukia yule aliyekufanyia, jiulize wewe, haiwezi kuwa ni Mungu huyu wanijaribu mimi, wewe wakubali kufeli? Kwa hivyo mafunzo makubwa mimi kama Stambuli wa Sheikh Abdullahi Nassir naojifunza kutokana na matukio ya Palestina ni kwamba Mungu anajaribu waja wake. Mungu anashindwa kuiondoa ile Israeli, wao wenyewe wao wanashindwa, mpaka sisi huku tushangae kumetokea nini? Hakuna tena Mwisraeli hata mmoja, hakuna hata mmoja. Ikiwa hafanyi hivyo, inakwambia nini wewe kama muumini wa kweli? Ndio haya mafunzo tunayoyatafuta. Wajifunza nini wewe kutokana na matukio ya Palestina?
Sasa mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa popote pale ulipo, ni makala yetu ya pili juu ya mzozo wa Israeli na Palestina, tunajifunza nini? Bado niko hapa na Mzee Stambuli kuendelea kutabahar katika kuangalia kitu ambacho tunaweza kuwa tunajifunza kutokana na haya ambayo yanaendelea kule Palestina. Mzee Stambuli, inaonyesha kwamba pwani ya Afrika Mashariki, ukanda wake wote huu ni pwani ambayo ilikuwa imestaarabika tangu zamani, ilikuwa imeelimika tangu zamani na ilikuwa na wajuzi na ina maendeleo kiasi fulani tangu zamani. Unapotaja miji ya Kilwa, tunazungumzia Zanzibar mpaka Mombasa, visiwa vya Pate nadhani kote kule. Anguko likaja ghafla, pap,
Alikuja ghafla. Ndio nikwambia 1095 baada ya hiyo speech.
lilikuja kimkakati.
Sasa pima yamekuja vipi? Nimekwambia kumetumwa majasusi wa Kiyahudi au Wazayuni wakati huo, sawa. Moja Yemen, moja hapa Ethiopia. Wa Ethiopia mpaka alikufia Ethiopia tu.
Aliyepelekwa Uhabeshi
Lakini nataka uangalie sasa, kulikuwa na mtu anaitwa Prester John kule, wao walikuwa wamesikia sifa zake Prester John.
anaitwa Ethiopia.
Sasa walikuwa wanataka kusikia ili awe mwenzao kwenye kuwachapa Waislamu, kuwatoa katika biashara kubwa ambayo imewatajirisha Waislamu wakaweza kutawala mpaka Europa. Waislamu walikuwa washaingia kwa upande wa magharibi huko Europa, washashika. Sasa walikuwa wanajaribu kuingia kwa upande wa mashariki, ndio hawa Khazaria, Wakhazara hawa, Ashkenazi, Zayuni hawa.
Na kuna haja sana Mzee Stambuli kwa hawa Khazari kuwazungumza kwamba ni watu asili, yani imekuwaje hawa kuwazungumza?
Khazari ndio wale unaona Juja wa Majuja, hawa ndio waliweza kuzuia Waislamu wasiingie kwa upande wa mashariki.
Okay.
Wako sehemu za Bulgaria, Romania,
Georgia.
Georgia sasa ndio kama chimbuko lenyewe pale, lakini huku kote Armenia nini kote huku ni wao. Ndio unaona Armenian genocide inatokana na Waturki kupambana na wale. Lakini Khazar sasa ni watu ambao walikuwa wakali sana kwa vita, wakaweza kuwazuia Waislamu ili usiingie kwa upande wa mashariki. Na lao ilikuwa Waislamu wangepita kwa upande ule, ilikuwa bara Europa lote lingetawaliwa na Waislamu. Sasa hao ndio waliweza kuzuia majeshi ya Kiislamu yasiingie, na wale wakapata habari ndio hao kina Pope Urban kuzungumzia masuala ya kuhamasisha watu waende wapigane kule. Na hawa nao wakawa na habari Khazar kuhusu Uyahudi na mafunzo yake, wakaconvert, wakajidai sasa wao ni Wayahudi. Unaelewa? Na ni muhimu sana wakati huu kuzungumza kwamba Yahudi ni mweusi kama wewe, kama mimi. Hata Jamal Abdel Nasser mara moja aliwaambia, sisi hamwezi kutudanganya, mliondoka hapa mkiwa weusi, hamwezi rudi nyinyi weupe, nyinyi sio Mayahudi. Kwa sababu ni Falasha. Falasha yuko wapi?
Ethiopia.
Ndio Yahudi huyu. Ashabul Fil wanatoka wapi?
Habeshi.
Sasa huyu mwenye macho ya bluu na nywele nyeupe anatoka wapi? Na neno Isra ni waja wa El ni Mwenyezi Mungu, Israel waja wa Mwenyezi Mungu. Sasa wewe si mja wa Mwenyezi Mungu, mimi si mja wa Mwenyezi Mungu, na mwingine yote si mja wa Mwenyezi Mungu. Sasa je, Uyahudi ni kabila au ni mambo yako? Hii ni mjadala wa siku nyingine kabisa, sababu nao ni mrefu, nataka makala yake kama 9.
Na hapo pamekuwa na utata mkubwa. Uyahudi ni taifa, ni utaifa, ni dini, ni fikra, ni
Ni fikra tu na sera ya kitaifa ambayo Theodor Herzl aliweza kuleta, kubuni ile fikra yeye, Chaim Weizmann ambaye atakuja kwa rais wa kwanza anaitwa Israel Chaim Weizmann. Sasa lakini watu wengi hawajui kwamba ni huyu Israel Chaim Weizmann ndio aliopewa taifa lile kama zawadi, kwa sababu wakati ule ulikuwa mgumu kwa Uingereza, akabuni namna kutokana na aina fulani ya mmea akaweza kubuni kilipuzi yani ambacho Waingereza waliweza kukitumia. Kwa hivyo wakampa sifa ya kwamba huyu lazima apewe zawadi. Chaim Weizmann. Tutamzungumza kwa wakati wake, kwa sababu pia yeye ana historia, kazaliwa wapi, alikuja vipi Uingereza, ilikuwaje akafika hapa. Yaani ni vitu vyatakikana sana kufuatiliwa kiutafiti, kwa sababu ukiangalia utaona ile umuhimu wa kutaasisisha na kubuni fikra ya kuweza kupanga mifumo na mikakati ya kufikia malengo fulani. Wazayuni wamepanga kwa hali ya juu sana. Ndio hizi Cecil Rhodes amepewa pesa na Rothschild. Angalia aliyofanya South Africa na Zimbabwe mpaka kuweka Rhodesia na kina Ian Smith ni Cecil Rhodes. Akawa na rafiki yake aitwa Milner, Lord Milner, akamwachia wasia wake ambao ameandika mwaka 1902 ya Cecil Rhodes kwa kuundwa Round Table Secret Society. Nini ilikuwa madhumuni yake? Alafu kutolea scholarship. Scholarship zenyewe kwenye wasia wake Cecil Rhodes amejieleza zipewe nani kwa madhumuni gani. Sasa lakini tukizungumza kama hivi, yatakana na kuambia mtizamaji aone kwamba naam, sio maneno tumesoma gazetini, wasia wenyewe ndio huu. Last will ya Cecil Rhodes ni ipi? Kwa nini ni hivi? Kwa nini akamrudishia Rothschild pesa zote ambazo amechuma South Africa kutokana na madiamond yote yale anayovaa Queen ilikuwa kwenye taji lake ni India na South Africa na Rhodesia. Kina Zimbabwe, kwa nini imefanywa hivi? Wamevunja ile mapatano ya kwamba tutakupa lakini fanya hivi. Kwetu watu wamehifadhi. Kenya alipewa Kenyatta Basi yeye watu wapigana, yeye yuko Ulaya. Akija anasema Mau Mau ni ugonjwa wa kuambukiza, lakini bado akawa rais ya kwanza. Kalimbukiziwa sasa sifa na hakuhusika yule. Waliopigana wakapuuzwa, waliopoteza wapenzi wao wakapuuzwa, Mau Mau na nini. Lakini walipigania wapi Mau Mau? Pwani? Bara. Bara wapi? Kenya ilikuwa ni Central Province tu. Kenya ni sehemu ya Kiambu, Nyeri, naona Meru, ni Central Province ndio Kenya. Huko wengine kulikuwa na majuba, Seyidi Province Pwani, Jubaland, Akamba, Tana River. Lakini si kila mtu anayejua. Pana hikma Mwingereza ametumia na Mjerumani, kwa nini Masai aweko Kenya na aweko Tanzania? Kwa nini Mjaluo aweko Uganda na aweko Kenya? Kwa nini Mbajuni awe yuko Somalia na yuko Kenya? Divide and rule. Sasa haya haya ukiyafuatilia pale Falastini utayaona kwamba ndivyo yalivyo. Mfano Uganda kuna Aggrey Awori, wampeleka mbio sana Museveni, lakini ndugu yake baba na mama moja Moody Awori alikuwa makamu wa rais Kenya. Kenya ukiangalia mapu vizuri utaona kwamba 1902 mipaka ilibadilishwa na Waingereza, baadhi ya watu wa Uganda wakaletwa Kenya. 1926 kipande cha juu kule Turkana kikafanywa sasa ni Kenya, si Uganda. Ndio na Kenya kuna Nandi huku, kule kuna Karamoja. Lakini haya ni mambo nakwambia, wamekwenda na mfumo wa elimu alafu akafika mahali yasisomeshwe tena. Sasa historia inanyimwa watu. Kwa nini somo la historia halisemwi kikweli kweli, watu wakafundishwa ili kila mtu akaweza kujimudu kifikra akajua yeye ni nani? Kwa nini kinaondolewa kwenye mfumo wa elimu? Nini lengo? Madhumuni ni nini? Sasa Mfalestina kama haya tunayozungumza hayajui, unaona atajimakini vipi kwamba pale ni kwake? Na kwa nini asifundishwe yeye historia ilikotoka, au kina Pope Urban walifanya nini, walikuja wakafanya babu zao vipi, baadhi ya ndugu zao wadogo, watoto wachanga wanapotezewa maisha.
Mzee Stambuli, kwa mtu mmoja na katika mahojiano katika mijadala kuhusiana na Palestina anasema Palestina ilikuwa ni pana zaidi, ardhi ya Palestina ilikuwa pana, na hata wewe umekiri kwamba Jordan ilikuwa ni sehemu ya Palestina, wengine wanasema Syria, mpaka sehemu ya Lebanon wanadai kwamba ilikuwa ni sehemu ya Palestina. Kwa nini Hamas na makundi ya Palestina hayana harakati za kutaka Jordan irudi Palestina, lakini Israeli tu ndio wanataka iachiwe ile sehemu ya Palestina?
Ndio nikakwambia kwamba namna walivyopikwa kifikra, wao pia sasa wanasahau kwamba na huku kote ni kwetu. Moja. Pili, kuna historia inayoeleza kwamba Hamas pia ilibuniwa na Waisraeli kwa kutaka kupinga PLO Yasser Arafat. Baada ya Yasser Arafat kumalizwa, wao wakaanza kukosana na Israeli. Kuna Popular Front for the Liberation of Palestine, PFLP. Kuna PLO, kuna Hamas na vingine vingapi? Wako wapi wale wengine? Na suala zuri umeleta, kwa nini ni hapa hapa West Bank na Gaza na Israeli tu? Hii Transjordan, Syria, Lebanon hamuitaki tena. Kwa nini isiwe pana kiasi hichi ikawa ni kote huko? Wapenzi wa hii fikra watakwambia tuanza polepole ni hivi. No, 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 no. Kutoka mwanzo kwa nini haielezeki kuwa ni kote? Alafu kwa nini ni huyu peke yake? Hawa wengine Turki mbona hamumlengi? Kwa sababu hawa Ashkenazi, hawa Khazar, kuna maelezo yanasema, sikiliza vizuri, ni Turkic people.
Ndio. Turkish people.
Turkic, lakini C inatamkwa ch. Sababu ukisikiza Khazar akizungumza Benjamin Netanyahu, alafu msikize Erdogan, utaona kama wako karibu sana lugha. Sasa ndio nikakwambia, nimeeleza kwenye makala iliyopita kuwa ina kina, ina mapana na ina marefu ambayo inatakikana kutafitiwa kwa namna ya kitaalamu sana. Kuna mambo mengi yamejificha na vyombo vya habari vikituletea vinataka kujenga hisia miongoni mwetu Waislamu, Wakristo na watu wanaofuata Taurati, Zaburi, kwamba hivi ni vita baina yenu. Kumbe la, ni vita baina yetu sisi, tuwe pamoja kama watu waumini wa Mungu mmoja dhidi ya mtu Zayuni na taifa la Kizayuni ambao haliamini kamwe kwamba Mungu yuko, isipokuwa Mungu kawapa wao. Huwa hayuko yule Mungu, lakini amewaekea hii ardhi. Baada ya kuwekea ile ardhi ya Palestina, basi yeye akaondoka. Sasa mimi nasisitiza kwamba wewe ni mtu unapenda Uyahudi, unapenda Ukristo, unapenda Uislamu, wewe ni mtu lazima ujue kwamba nyinyi mnajaribu kugonganishwa, mwanze kupigana nyinyi vitu ambavyo haviwahusu. Nyinyi mnapaswa kuungana, msiangaliane kwa macho ya chuki na uadui. Wakristo, Waislamu na Yahudi, mupambane na Zayuni. Huyu ndio adui yenu
Na taswira iliyopo kwa watu wengi hasa huko kwetu Afrika, ima kwa tunaweza kusema ujahili na kuto kufuatilia mambo, watu wanaona kama hakuna tatizo kati ya Israeli na Ukristo na hakuna tatizo yani.
ilipo. Ndio naona wale Mayahudi wengine na ndevu na nywele ndefu wanapinga Uzayuni. Tofauti ya Uzayuni na Uyahudi, Imam Khomeini kaeleza vizuri kwamba sisi tunajua hawa si wamoja bwana, na sisi tunapingana na huyu Zayuni kwa sababu yeye anapinga dini zote. Ndio nikakwambia kwamba kutathmini unayoona kwenye vyombo vya habari uone ni muhimu na wewe uongee, haikuweki kwenye daraja ya kuwa ni mtu unajua unazungumza nini. Ni mambo yanataka kutafitiwa ndani, na kuzungumza haitoshi, kwa ushahidi gani wewe unasema hivi? Muhimu sana ushahidi. Kwa hivyo ni vita baina ya Zayuni anapigana na dini zote zinazolenga kuleta watu kwenye kuamini Mungu mmoja. Si vita miongoni mwa watu wanaokwenda njia tofauti kumfikia Mungu mmoja. Muhimu sana. Watu ambao wanafuata Taurati, Zaburi, Injili, watu wanaofuata Qurani, watu wote wanaolenga Mungu mmoja wanapigwa vita na Zayuni. Kwa hivyo vita si baina yao. Wakishtuka mapema, wakifahamu mapema kwamba wao wanajaribu kugombanishwa baina yao na huyu Zayuni, ana uwezo mkubwa kwa vyombo vya habari, ukijua anamiliki nini. Ana uwezo mkubwa wa kifedha kwa mabenki ambayo anamiliki ulimwenguni mpaka IMF na World Bank. Ana uwezo mkubwa wa mikakati na mipango ya kufanyia propaganda na taasisi husika mpaka kwa mashirika yasiyo ya kiserikali, ya kuwafanya nyinyi mgombane, na ikiwa hamtagombana yeye ana hasara. Muda mtakaposhtuka, tutakaposhtuka Waislamu, Wakristo na Wayahudi kwamba jamani, tuweni kitu kimoja, tupambane na Zayuni, atakuwa amehasirika sana kuliko sisi tukukubali kuelekezwa njia na watu ambao hawajaelewa tatizo halisi la kimsingi la mzozo huu, tukawapa fursa wakatuchezea fikra na mawazo yetu, wakatulekeza njia ambayo sio, tukawa tunagombana baina yetu sisi Mkristo na Muislamu, tunateta, tunarushiana maneno, kumbe hatujafahamu yule muhusika hajali nani yuko sawa baina yetu, Yahudi, Mkristo au Muislamu. Yeye anataka dini zote ziwe hazipo, ana fikra ya kuleta huu utandawazi na ulimwengu mmoja ambao yeye ndio atakuwa na utawala. Vyombo vya habari vinavyotaka kuzungumzia historia hizi lazima vifanyiwe njama, vimalizwe, vinatuharibia mipango ya Kisayuni. Lazima tulete vitu vya kuwapumbaza watu Hawashughuliki na kutafuta chimbuko lao, historia zao, hatutaki. We sikiza ngoma hizi, angalia masinema haya, we twende nikunyoroshe mimi kule utakwenda. Simu hizi sasa, wewe hata ukikaa na mkeo ndani ya chumba, kila mtu ana simu yake.
Asante sana Dr. Shukrani sana. Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, kwa leo tutakuwa tumefika tamati na mwisho wa kipindi chetu cha Uislamu na Jamii katika makala yetu ya pili kabisa kuhusiana na mzozo wa Israeli na Palestina, tunajifunza nini? Nilikuwa hapa na mzee wangu mzee Stambuli, na ni mimi mwingi wa matumaini kwamba utakuwa umefaidika na umeelimika. Lengo kubwa ni kuangalia jinsi ambavyo tunaweza kujifunza sisi kama jamii ya wanadamu kitu kutokana na mzozo huu wa Israel na Palestina, ili kuendelea kujenga jamii iliyokuwa bora, jamii ya ubinadamu yenye huruma, upendo na mshikamano wa pamoja. Jina langu ni Hemedi Lubumba, tukutane wakati mwingine na siku nyingine kama leo. Kwaheri.